Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Huu ni wasaa mwingine tena, tupende tu kukushukuru wewe ambaye umetoa support kwa kusubscribe kwenye channel yetu. Lakini kama bado hujasubscribe, alafu ndo mara ya kwanza kabisa unapitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification, kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, tukianzia Msimbazi tunaambiwa nyota wakazi watatu kutimka ndani ya Simba. Naam, ni kwamba upo uwezekano mkubwa wa mastaa wakubwa Simba kutimka kwenye klabu hiyo kwenye msimu ujao wa ligi kuu bara baada ya kupata ofa nono za kucheza soka nje ya nchi ikiwemo Afrika ya Kusini. Pia nikukumbusha unaweza kutufuatilia Instagram kule kwa habari zetu nyingi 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 kabisa. Ni kwamba mastaa hao wanaotaka kuondoka Simba wote mikataba yao inatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu, ambapo ni Sharaf Eldin Shiboub na Hassan Dilunga, huku mmoja akiwa ni Clatous Chama akiwa na mkataba wa mwaka mmoja mbeleni. Katika wachezaji hao wapo wale ambao tayari uongozi wa Simba umeanza mazungumzo nao kwa ajili ya kuongeza mkataba ama mikataba ya kuendelea kukipigia Simba kwenye msimu ujao. Habari zinaeleza kuwa Chama anahitajika na moja na ya klabu kubwa Afrika Kusini ambayo ipo kwenye mazungumzo, huku Yanga ikitajwa nayo kuwania saini yake. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa Dilunga anahitajika na nchi za Afrika Kusini na Uarabuni na huenda akatimka mara baada ya maambukizi ya virusi vya korona kumalizika. Aliongezea kuwa na Shiboub anahitajika na klabu kubwa za Afrika Kusini, Sudan na Misri ambazo zote zimeonyesha nia ya kumhitaji, na yeye mwenyewe ameomba aondoke kwa kile kinachodaiwa kutokuwa na mahusiano mazuri na kocha mpya Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Nukuu, anasema Simba huenda ikapata pigo kubwa la kuondokewa na viungo wake watatu wakubwa katika msimu ujao wa ligi ni baada ya wachezaji wenyewe kuonekana kutaka kuondoka. Kati ya wachezaji hao wanaotaka kuondoka, wawili wameonekana kutokuwa na furaha na timu hiyo kwa kile kinachoelezwa kutokuwa na mahusiano mazuri na kocha. Wachezaji hao walifuatwa na viongozi kwa ajili ya kuongeza mikataba pia, lakini wameomba mazungumzo yafanyike mara baada ya mikataba yao kumalizika, alisema mtoa taarifa huyo. Aidha, ofisa mtendaji mkuu wa timu hiyo Senzo Mazingisa hivi karibuni alisema kuwa timu yao itakubali kumwachia mchezaji yeyote atakayemhitaji ambaye mkataba yake umalizika na baada yake itapambana kumbakisha. Mambo yanawaka moto. Naambiwa Clatous Chama huenda ikawa akatimka kwenye klabu yake ilipendwa kabisa. Sawa, lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine ambayo inaambia Ngassa jichimbia Mwanza kwa sasa. Naam, bwana, nikitazama undani wa habari hii naambia Mrisho Ngassa, kiungo mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans, amesema kuwa kwa sasa amejichimbia Mwanza huku akichukua tahadhari ya kujilinda na virusi vya korona. Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa ikiwa imesimamishwa kutokana na kupisha maambukizi ya virusi vya korona, ambapo wakati ligi inasimama Yanga ilikuwa nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi ikiwa na pointi 51 kibindoni. Akizungumza na Talent Sport, Ngassa amesema kuwa yupo Mwanza akiendelea na ratiba zake na mpango wa kurudi Dar utakamilika hivi karibuni. Anasema nipo Mwanza kwa sasa, ninaendelea na ratiba zangu, mpango wa kurudi Dar utakuwa hivi karibuni. Kikubwa ni kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya korona ili maisha yarudi kama zamani. Ngassa huyo anakuambia tahadhari ni muhimu, lakini amejichimbia kule ndo kwao Mwanza kule. Haya bwana babu, tunakutegemea urudi namna hiyo. Pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine naambia Kibaya muhimu kufanya dua na kulinda kuweza kulinda kipaji. Okay. Ni kwamba Jafari Kibaya, nyota anayekipigia ndani ya Mtibwa Sugar, amesema kuwa wakati huu wa virusi vya korona ni muhimu kwa wachezaji kulinda viwango na vyao na kuchukua tahadhari kujilinda. Kibaya amesema kuwa kwa sasa kila mmoja anapitia kipindi kigumu, ila kinachotakiwa ni kulinda na kutafuta ama na kufuata utaratibu uliowekwa. Anasema kipindi cha sasa ni kigumu na kila mtu anahangaika kutafuta faraja na matumaini, lakini ni wakati wa kumuomba dua ama kuomba dua kwa kila mmoja ili kila kitu kiwe sawa kurejea kama zamani. Kwa upande wa wachezaji ni muhimu kufanya mazoezi binafsi ambayo yatalinda viwango vyao. Ndivyo alivyoweza kumaliza mchezaji huyo. Mchezaji huyo wa wapi anayekipigia pale Mtibwa Sugar. Lakini pia kwa upande wa habari nyingine nikwambia Zuberi Katwila, wachezaji nimewapa program maalum. Haya bwana.
Corona inasumbua. Ni kwamba Zuberi Katwila ambaye ni kocha mkuu wa Mtibwa Sugar amesema kuwa wachezaji wamepewa kazi kubwa ya kuwa mabalozi kwenye familia zao kujilinda na virusi vya corona. Kwa sasa tunafahamu wachezaji wa Mtibwa Sugar wamevunja kambi na kila mchezaji anafanya mazoezi yake nyumbani akiwa na familia yake baada ya ligi kuu bara kusimamishwa. Akizungumza na Talent Sport, Katwila amesema kuwa amewapa wachezaji wake program na wasiliana nao ili kujua wanatimiza namna gani kazi aliyowapa. Anasema hakuna mchezaji ama hakuna wachezaji waliopo kambini kwa sasa, tumewaruhusu waelekee nyumbani na kufanya mazoezi wakiwa na program ambazo zitawafanya wazidi kuwa bora. Ninaona kabisa bado tunawafuatilia kwa ukaribu na kila mmoja anatimiza kile ambacho amepewa. Pia tumewaeleza kuwa wawe makini kujilinda na virusi vya corona. Ndivyo alivyomaliza Katwila ambaye ni kocha mkuu wa Mtibwa Sugar. Bwana, nikukumbushe pia hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport, endelea kutufuatilia kwa kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Bwana, nikigeuzia macho kwenye upande wa habari za michezo za kimataifa naambiwa Wojciech au sio, mlinda mlango wa Juve awekwa sokoni namna hiyo. Bwana, kunako upande wa habari za michezo za kimataifa nikwambia Szczesny ambaye ni mlinda mlango wa Juventus amewekwa sokoni ili kutunisha mfuko wa mabosi wa Juventus. Mkataba wa nyota huyo ndani ya Juventus unameguka mwaka 2024 na inaelezwa kuwa hawana dalili za kumwongezea dili jingine. Miongoni mwa timu ambazo zinaelezwa kuwa zinaweza kumnasa kipa huyo ni Chelsea na PSG. Msimu huu kwenye Serie A, Juventus ikiwa imecheza mechi 29 amekaa langoni mechi 19. Szczesny huyo kipa wa Juventus. Sawa, lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine ambayo Griezmann ataja namba anaipenda ndani ya Barcelona. Okay, sawa. Bwana, kwamba mshambuliaji wa Barcelona Antonio Griezmann amesema anatamani kuvaa jezi namba 7 ndani ya klabu hiyo. Griezmann amejiunga na Barcelona msimu huu. Kwa sasa amevaa jezi namba 17 na jezi namba 7 awali ilikuwa inavaliwa na Philippe Coutinho. Anasema anatamani kuvaa jezi namba 7 hapa Barcelona na kwa sasa nahisi kuikosa, maana Messi hazichezwi na nimemisi soka, alisema star huyo. Anasema mechi hazichezwi na nimemisi soka, ndivyo alivyoweza kusema Antonio Griezmann. Sawa. Bado nikisalia kwenye upande wa habari za michezo za kimataifa naambiwa Sagna, Arsenal itafanya makosa kumuuza Aubameyang. Hey, sawa. Nikitazama pia habari hii inaniambia beki wa zamani wa kikosi cha Arsenal Bakary Sagna amesema kuwa klabu hiyo itafanya makosa makubwa iwapo itamuuza nahodha wao Pierre-Emerick Aubameyang. Nahodha wa Arsenal Aubameyang amekuwa akihusishwa kusepa ndani ya Arsenal msimu huu, huku ikielezwa kuwa amekuwa hana furaha ndani ya timu hiyo kwa kuwa haishiriki kwenye ligi ya mabingwa Ulaya. Dili la Aubameyang limebakiza miezi 12 ndani ya Emirates na inaelezwa kuwa tayari mabosi wa klabu ya Arsenal wameanza kuzungumza naye ili kumwongeza mkataba wake mpya. Sagna amesema Arsenal itafanya makosa makubwa iwapo itamuuza mchezaji huyo, kwani amekuwa kwenye ubora wake na anafanya makubwa kwa ajili ya timu yake. Nukuu, anasema iwapo watazubaa, ana nafasi kubwa ya kuondoka kwa sasa ndani ya Arsenal kutokana na juhudi zake alizonazo, na itakuwa ni makosa makubwa kwao kumruhusu nyota huyo aondoke ndani ya klabu hiyo. Anastahili kubaki ndani ya kikosi hicho licha ya kuonekana ana uwezo wa kufunga, basi wanapaswa wajifunze kupitia makosa ambayo waliwahi kuyafanya nyuma ya kuacha wachezaji wao kipindi cha nyuma. Ndivyo alivyomaliza Sagna. Haya bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sports. Nikitazama kwa upande wa habari nyingine, kuna kwa habari za michezo za kimataifa naambiwa Lautaro Martinez hana habari kuhusu kutakiwa kusepa kwake ndani ya Inter Milan. Bwana, nikikamilisha na habari hii ni naniambia kuwa Alberto Yaku, wakala wa Lautaro Martinez anakipigia Inter Milan, amesema hajafuatwa na klabu yoyote kwa sasa na wala mchezaji wake hajauliza Habari za kutimka ndani ya timu yake kwa sasa. Nyota huyo amekuwa akihusishwa na kujiunga na klabu tofauti, hasa Barcelona na Madrid zimekuwa zikitajwa kumwinda saini yake. Anasema kwa sasa hakuna timu ambayo imeonekana ama imesogea ama imesogea na mimi, imeongea na mimi wala wafanyakazi wao, kwa hiyo tunaendelea na mambo mengine. Imekuwa ikiripotiwa katika vyombo vya habari kuwa Madrid na Barcelona ndiyo wanamhitaji, lakini kwenye wenyewe hata hajawahi kusema kitu cha namna hiyo na hata hajawahi kuuliza kuhusu hizo tetesi. Kwa msimu huu Martinez amekuwa katika kiwango cha juu na hata combination yake na Lukaku imeonekana kuzaa matunda ndani ya kikosi cha Inter Milan. Sina la ziada kutoka Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Sina la ziada, nikutakia utazamaji.